Tumeshaanza na Simba Queens, hatujamaliza. Ni nadra sana kuona uwanja unajaa kwenye mashindano ya wanawake, lakini safari hii imewezekana, na hii ni baada ya kushirikiana na waandaaji wa mashindano kuwaita mashabiki na mashabiki wameitika. Kwa hilo tunawapongeza sana mashabiki wa Simba ambao wameacha kila kitu chao hii leo na kuja kujaza uwanja wa Azam Complex na hatimaye kuhanikiza na timu kupata ushindi. Tuliwaambia mashabiki jukumu lao ni kuja uwanjani, alafu matokeo ni jukumu letu sisi. Na kweli wao wametimiza jukumu lao la kwanza la kuja uwanjani. Jukumu ambalo lilikuwa limebaki ni la sisi kutafuta ushindi, na hatimaye ushindi umepatikana, ubingwa tumeupata. Kwa hiyo tunaondoka hapa katika uwanja Azam Complex, hatudaiani, hatuwadai mashabiki, wametimiza wajibu wao na wao hawatudai sisi, tumewapa ubingwa. Lakini safari ndio kwanza imeanza, safari ya Simba Queens ndio kwanza imeanza. Tumepata tiketi ya kushiriki michuano ya Afrika. Ndio yalikuwa malengo yetu, ndio ilikuwa target ya klabu ya Simba, ilikuwa target ya Simba Queens. Hatutaki kuiona Simba Queens inashindana tu hapa hapa, inazunguka tu hapa hapa, inawafunga tu watu hapa hapa. Huwezi kuona ule ubora wako halisi. Lazima timu uitoe, lazima uende kwa wakubwa wenzio, tukahangaike huko na kina Mamelodi ili tuone tuko wapi kwenye uwekezaji wetu. Kwa hiyo tunaondoka sasa na kwenda kwenye michuano ya Afrika, lakini tunawaambia kauli ya dhati wana Simba ya kwamba wasitegemee makubwa sana. Sisi ni wageni kwenye michuano ya Afrika, tunakwenda kwa mara ya kwanza. Tutakachokipata kwenye michuano ya Afrika pale Morocco ni funzo kwa upande wetu. Msimu unaofuata tutaanza kuweka malengo, tunahitaji nini kwenye michuano ya Afrika, lakini kwa sasa tulihitaji kufuzu na tumefuzu. Kwa hapa ndani sisi tutaendelea kutawala. Ukitazama Simba Queens na timu nyingine unaona kabisa ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo tutaendelea kutawala soka la hapa nyumbani. Hapa nyumbani tutaendeleza ubabe wetu, sababu mbwa mkali kwao. Tutaendeleza ubabe wetu hapa, lakini wakati huo tukiangalia ni kwa namna gani tunakwenda kufanya kwenye michuano ya Afrika. Tutafanya maboresho kulingana na mahitaji ya mwalimu. Mwalimu atatuambia na benchi lake lote la ufundi wapi wanahitaji kuboresha zaidi ili tunakoenda twende tukashindane. Tunakwenda kwenye michuano ya Afrika, ni hatua kubwa sana. Kuna watu wako serious kweli kweli kwenye hayo mashindano. Hata kama tunakwenda kwa mara ya kwanza, lakini tusiende kutia aibu kubwa. Kwa hiyo lazima tufanye maboresho kupitia mashindano haya ya CECAFA. Mwalimu ameshaona wapi panavuja, wapi aboreshe, na kupitia michuano hii ya CECAFA wapo ambao tumewaona wanaweza wakatufaa. Kwa hiyo tutegemee mabadiliko ndani ya kikosi chetu ili kukiboresha zaidi, na hatimaye tukienda kwenye mashindano ya Afrika tukashindane. Simba tumewekeza kwenye mpira wa wanawake kuliko timu nyingine yoyote hapa Tanzania, na ndio maana tunapata matokeo chanya. Lakini malengo ya Simba, iwe Simba senior team, iwe Simba under 20, iwe Simba women team, malengo ya taasisi ni kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo haiwezekani timu ya wakubwa inakuwa ni mshiriki wa kudumu wa michuano ya CAF, alafu timu ya wanawake inakuwa haijawahi kushiriki CAF. Ninachokitaji sisi kama Simba, tunaiona Simba Queens inasafiri kwenda Misri, Simba Queens inakwenda zake Morocco. Kama kuna michuano ya vijana, na wenyewe wanakwenda zao Guinea. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo ya Simba, kutanua wigo wetu kwenye michuano ya Afrika. Tumeshaanza na Simba Queens, hatujamaliza. Pasina shaka tuliuza Mwanamisi Omari Gaucho, tumeuza juzi mchezaji kwenda Argentina. Kwa hiyo sisi ofa ikija tukiona ina maslahi na mchezaji, haya ndiyo maisha yao, haya ndiyo maisha yao. Hatumbani mtu, tunampa nafasi na yeye vile vile aende akajaribu. Juzi kati hapa Opa alipata ofa Uturuki, tukamwachia kiroho safi, tukiwa kwenye wakati mgumu wa kupigania ubingwa, lakini tukamruhusu. Sisi Simba Queens milango iko wazi kwa mchezaji, akipata ulaji tunamwachia, klabu inafanya biashara na yeye akafanya maisha yake. Timu yetu ya masoko inaendelea kupambana kutafuta wadhamini, lakini vile vile wadhamini vile vile na wenyewe wameona kama timu inaweza kuwa bingwa wa CECAFA, maana yake ni kwamba ni timu ambayo inastahili kudhaminiwa. Kama timu inakwenda kushiriki mashindano ya Afrika, maana yake ni kwamba ni timu ambayo inastahili kudhaminiwa. Lakini tunaendelea kupambana kutafuta wadhamini ili Simba Queens ipate wadhamini, inastahili hivyo. Na mdhamini hawezi kuja tu kama anakuja kutoa sadaka, lazima aone thamani ya pesa ambayo anakwenda kuwekeza. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi, tunawekeza kwa upande wetu, tunafanya Simba Queens iendelee kuwa bora ili iweze kuvutia wawekezaji.